Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Tano, Chama cha Mapinduzi kiliwaleteeni John Pombe Magufuli kuwa mgombea wake wa kiti cha urais, si ndio? Na wananchi mkamchagua kuwa rais wenu wa Jamhuri hii ya Muungano. Sasa tunamrudisha tena kwenu. Mwaka 2020 chama kimemteua tena John Pombe Magufuli mheshimiwa kuwa mgombea kwa kipindi hiki cha pili. Kwa nini tunamrudisha tena Magufuli? Kwa nini anagombea tena kipindi cha pili? Mheshimiwa Magufuli, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema alichokifanya kipindi cha miaka 5, kama angekuwa rais mwingine angefanya miaka 15 au 20. Alichokifanya Magufuli dunia nzima inatambua, Afrika nzima inatambua. Hivi ndugu zangu wana Migoli, kuna haja ya kuelezea alichokifanya Magufuli katika kipindi cha miaka 5? Sasa mimi nawaulizeni nyinyi, mnatambua eh? Kuna haja ya kuyarudia? Mnayatambua yote? Mmeridhika nacho? Kilichobaki ni nini? Tunatafuta kura. Magufuli anaelezea alichokifanya na anajulikanika atakuwa rais wa nchi. Sasa wale ambao wanataka urais wanaka yao wakifika kwenye majukwaa ni kupotosha.
Sahihi kabisa.
Watapita huku kwenu, watawadanganya danganya, watawadanganya danganya, yote hii nini? Ili wapate kura. Lakini hali inavyoonekana itashindikanika.
Sahihi kabisa.
Matumaini ya kupata urais hakuna.
Hakuna.
Kwa hiyo wanachokifanya wao ni kudanganya, kuzua, si ndio?
Na tumeshajua sisi
Kwa hiyo nyinyi wananchi ni watu waelewa,
wakitudanganya wanapiga kelele.
Mnachotakiwa ni kumheshimisha Mheshimiwa Magufuli na kumpa kura za kutosha. Kwa hiyo kwa heshima zote na taadhima, nisingependa kuwachosha juani hapa na kuwaelezea Magufuli amefanya nini. Mimi nachowaombeni tu tarehe 28 Oktoba ni kumpa kura za kutosha Mheshimiwa Magufuli. Kuja kumwombea kura ni Mheshimiwa Lukuvi. Kuna haja ya kuelezea?
Tunaelewa alichokifanya Mheshimiwa Lukuvi, tunaelewa.
Ila kwa sababu yeye alikuwa mgombea, itabidi aje awakumbushe. Ni haki yenu kujua amefanya nini kwa miaka 5 iliyopita, na endapo mtamchagua atawafanyia nini miaka 5 ijayo. Kuna wanaogombea huku, kwa kweli nawaambieni bila kificho, mtapeleka wanaharakati bungeni.
Sema baba.
Kama mnahitaji maendeleo,
Ndio.
chagua Lukuvi.
Sawa sawa.
Kama unataka mwanaharakati, basi mwache Lukuvi, mtabaki hapa mnapigiwa kelele tu bungeni. Hivi naomba kuwaulizeni, huyu anayotaka kugombea hapa na Lukuvi, nani anaijua bunge kati ya Lukuvi na yule anataka kugombea?
Lukuvi ndo anajua, Lukuvi.
Nani anaijua nchi hii kati ya Lukuvi na anataka kugombea?
Lukuvi baba, Lukuvi.
Atafanya nini cha ajabu ambacho Lukuvi hakukifanya?
Hawezi.
Ana mtandao upi ambao yeye atafanya zaidi ya Lukuvi?
Hana uwezo.
Ana mtandao upi?
Hana kitu. Anapiga.
Isimani? Hizo fedha za kuleta maji Isimani utazitoa wapi Rais Magufuli? Wanachotafuta ni ulaji wa matumbo yao, hakuna kitu. Nisiwachoshe. Mmoja kati ya wabunge bora wa Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Lukuvi.
Namba moja. Namba moja Mheshimiwa Lukuvi.
Kuna wakati kwenye mitandao walikuwa wanafanya kura za maoni, waziri bora katika nchi hii ni nani? Baada ya miaka 5 mbunge agombee majimbo tofauti, Lukuvi angeweza kumaliza nchi nzima na akapata kura. Wewe mpeleke Lukuvi kura agombee ubunge Bukoba, watamchagua. Mpeleke Lukuvi Dar es Salaam agombee ubunge, atachaguliwa. Mpeleke Lukuvi Njombe, atachaguliwa. Mpeleke Mbeya, atachaguliwa. Nyinyi wana Isimani mnamnyima nini?
Hatuwezi kumnyima kura zake. Kura zake.
Mna bahati iliyoje wana Isimani kupata mtu kama Lukuvi.
Piga kelele kwa Magufuli.
Kwa hiyo wana Isimani,
Piga kelele kwa Lukuvi. Sasa je?
naomba nimlete kwenu jembe